Hiyo ni product za ufala yenyu. Kwa hivyo wewe mwenyewe raia, wewe ni fala, tuanzie na wewe. Lakini siku si yako. Sasa hiyo ufala ndio tunataka kwanza wewe utoe. Twende kwa wale mafala ma MP. Wewe ulicheki ma MP wanashikana, ma MP 48 wanaenda kushikana ati pale hivyo Nyahururu kusema ati wao wako na kingpin wao. Of which mimi sikatai, huo ni kingpin wao na good luck to you. Huyo kingpin ni wenyu nyinyi kama watu wa UDA. Sababu hiyo ni serikali ya UDA na Kenya Kwanza. Hiyo mko sawa, congratulations to you. But I'll tell you also, ile alliance inakuja, hamtaamini, you won't believe it, eh? Alliance yenye inakuja itakuja na watu wengine tofauti sana, na nisikudanganye, kama kuna kingpin Mount Kenya region, huyo hata hayuko kwa hiyo format yenyu ya UDA na Kenya Kwanza. Hiyo upuzi mnatufanyia hapo Kenya Kwanza, Gachagua kwa huko anavuta kwake, kina Mwangi Kiunjuri na wengine wanavuta pande hiyo akisemaga ni Kindiki. Hiyo ni shida yenyu. Hiyo hatuwezi, hiyo hatuyuko sisi kama raia. Kingpin ni wawili Mount Kenya region, na wenye tunajua wanaweza pewa hiyo kiti ya kingpin. Mmoja mtakasirika sana ni Martha Karua, na huyo mwingine ni Peter Munya. If anything, if there's gonna be a kingpin, and I promise you it will be Peter Munya at the end of the day. Na ile alliance iko itakuja na kina Peter Munya, kina George Natembeya, kina Martha Karua, watu kama Peter Salasya, watu kama Wangoko. Kuna watu, there is people, kuna watu watafanya maneno. Na nakuambia na nitakuambia hivi, at the end of the day, Adani JKIA inauzwa iende. Ketraco ilikuwa nayo ichukuliwe na huyo tu Adani bado. Hawa ma MP wanafanya ufala, wanaenda pale hivyo kushinda wakikimbizana hapo na upuzi. Hawajatuambia hiyo maneno, wamenyamaza tu sababu ni waizi. Unaona ati mtu wewe kichwa chako sijui kama ni mzuri kwanza. Wewe unashinda huko ukisema ati kingpin, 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 kingpin. Kingpin kitu gani? Mashida zetu mmeangalia. Mlipitia hapo Endarasha mkienda hiyo Nyahururu. Hamkushughulika hata kuingia kwa hiyo shule mseme hata pole. Mumeshikana tu wajinga tupu ya UDA, mafala tupu. Leo hata nilikuwa nataka kuongelea mimi na Mwangi Kiunjuri maneno yetu, lakini nikaona kuna maneno mengine alifanya jana ya upuzi pamoja na hiyo watu. Kwa hivyo sasa sitaongelea ati wewe umekula bahati leo Mwangi Kiunjuri, umekula bahati, kuna kitu ingine issue kubwa imetokea hiyo ya hiyo mkutano yenu ya ufala huko, ya mafala tupu. Hiyo sasa ndio imefanya sasa kwanza nikate hii maneno. Sikiliza, nikupee line up ya nini ya Mount Kenya leaders. Mount Kenya Alliance iko na kina Peter Munya, Martha Karua, Jeremiah Kioni, William Kabogo, Moses Kuria. Moses Kuria, wewe na wewe grow up, utoke huko. Nimekuweka kwa hii coalition sababu nacheki zile mashida uko nazo huko, na wewe ni mtu uko na chama yako, kwa hivyo ndio maana najaribu utoke huko kwa hiyo watu ya upuzi. Kuna watu kama kina Lee Kinyanjui, kuna watu kama kina Leiyagu Nchapi, sababu naye ako pande ya Laikipia na Laikipia iko pande ya Mount Kenya. Yeye ni Msamburu ndio, lakini nimemweka hapo sababu Mheshimiwa Leiyagu na yeye amejaribu kuvuta kamba pande hii. Yeye ni wa Laikipia, kwa hivyo at the end of the day nimeweka kwa Mount Kenya region sababu Laikipia iko pande ya Mount Kenya. Kuna Dr. Thuo Mathenge TND, Na wengine. Wewe kama nimekutaja hapo, wewe jipange, shikana na wengine, mjue vile tutafanya. I promise you, hakuna kitu ati tunafuata ati pale hivyo. Na acha niwaambie nyinyi ma MP au kina wote, hata huyo kingpin wenyu Kindiki, nani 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 nani, wewe nawaambia hivi, tutawang'oa kama meno kama 27, ama kama tutawafukuza kama mbwa ikiwa imekula mafuta ya 10 bob. Sasa sikizeni, at the end of the day, sisi, I have a slow connection, sijui kama bado niko, I think niko. Sisi kuna kitu moja na ujue, hiyo coalition mimi nimetaja ama hiyo alliance, the first thing, nyinyi wote hakuna kuongelea maneno ya maendeleo. Tutaki maendeleo sasa kama Wakenya, na kama wewe ni Mkenya nimekuambia kwanza, raia nyinyi ndio fara ya number 1. Na nyinyi mafara raia, kwanza tukubali sisi ni mafara na tumekuwa tukifanya upuzi.
Kitu ya kwanza, hiyo alliance nimetaja, msikuje kwetu sisi raia na maneno ya maendeleo. Hatutaki maendeleo kwanza. Kitu ya kwanza ni ile pesa yote imewekwa overseas account, kwanza irudi Kenya, ndio ikuwe funzo kwa corruption. Hiyo ndio goal number one. Ile pesa imewekwa nje kwanza irudi. Kama sio hivyo, hata nyinyi mnakuja kufanya, hata nyinyi hatutaki. So at the end of the day, kama kuna kitu inaendelea ni hiyo. Ile pesa yote imewekwa nchi za nje irudi. Hawa tunasikia walipatikana na pesa kwa airport, wakienda na pesa huko, bado hiyo pesa yote hiyo ndio tunataka kwanza. Fight corruption. Maendeleo kwanza, wacha kwanza isimame. Kitu ya pili, hawa ma MP hawana adabu, wameenda huko hivyo, hao mafala wote wameenda Nyahururu huko, panali kunaenda kukutana huko, kuchuana nye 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 nye, upuzi mtupu. Wacha nikuambie, Mau Mau roads zote haziendelei. Hakuna barabara zile Uhuru aliacha zinaendelea, lakini nyinyi mko hapo hivyo kusema ati pili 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 hapo. Wacha nikuambie leo, nawaambie hivi, kuna watu kama George Natembeya. George Natembeya, wewe hebu kwanza jikaze hapo. Wewe tunaweza hata kupea president, tunaweza amua tukupee ama tuamue ukuwe deputy ya mtu kama Peter Munya. Peter Munya, Wanguku, William Kabogo, Martha Karua, Jeremiah Kioni, endeni mshike Natembeya. Shikeni watu revolution kama hao kina Salasya hao. Hao wanakaa kama wazimu. Lakini acha nikuambie, fanya hivyo. Cause hiyo ndio the future sasa. Hawa ma MP nao hakuna haja tushinde tukibishana na nyinyi. Nyinyi mliunda kingpin wenyu, hatujakataa. Hiyo ni kingpin wao. Wacheni kushinda mkisema ati si kingpin. Kindiki ni kingpin. Lakini ni kingpin wa wasee 48 wenye tutafukuza wote kama umbwa akiwa amekula mafuta ya 10 bob. Hivyo ndivyo nimewaambia. Ama meno imelala ikikuuma, tutawangoa kama meno asubuhi. Na miaka 3 sio mingi. Ile pesa yote, hebu imagine ati mzee aliingia CS akiwa ati na sijui 100 and ati sijui 100 million. Sasa ati akienda kurivetiwa ako na 164 million, amesema ni business. Hiyo ni business mzuri sana yenye yako unajua hiyo miaka ingine yote. Kwa sababu kama ame progress in 2 years time na 64 million. So you can imagine hiyo miaka ingine ilikuwa na hapo mbele, mbona hakuwa na progress hivyo? So at the end of the day, sisi hatutaki ati maneno mingi. Nyinyi wenye nimetaja, kina Munya, Natembeya, nani, Martha Karua, au watu wote vile nimewataja hivyo. Natembeya si wa Mount Kenya region, lakini nimesema people who are thinking straight. Hiyo ndio maana mnaenda mshikane na huyo. Hawa wengine wote, ile kitu mtafanya ni tuanzie wapi? On the drawing board. Na si ati ni kesho, muanzie leo kufikiria. So mimi nita have kuacha Mwangi Kiunjuri, wewe tutapatana na wewe. Wewe siku yako ilikuwa ni leo, wewe nilikuwa nimeamulia, lakini kuna bahati mlifanya ujinga ingine mkiwa wengi, hasa nimekuunganisha na hao. Lakini wewe tutapambana. Eh? Acha kushinda ukidanganya wazazi huko na watoto huko na wasomesha. Kwanza somesha wako. I'll have to say bye bye. Bye bye. Kama sijasema kitu, kama kuna kitu nilikuwa nafaa niseme sijasema, wewe unaona kama nafaa kusema, eka hapo kwa comments. Na kufikia hapo, na mkumbuke hivyo nimewaambia, hakuna pande ya Gachagua na hakuna pande ya hao wengine, hawa kina Kindiki na Mwangi Kiunjuri na huko. Hao wote ni UDA Kenya Kwanza. Na hiyo upuzi yao hiyo hatutafuata. Hizo jokes zao hapana. Kingpin tunatafuta penye tunataka, sio nyinyi. Nyinyi hamna mandate ya Kingpin, nyinyi mko na mandate ya kutufanyia kazi. So at the end of the day, I'll have to say bye bye.